Mwezi kuomba zetu haja, ni mwezi wa kusimama, ucha Mungu utakuja.
Tulia. Mimozi ya jambo.
Yuko poa kabisa. Singekuwa hapa we.
Mbona hujaja naye kwenye futari?
Mbona hujaja naye?
Of course amekuja, labda ukumuona.
Mwaliko huu wa umuhusu hatujamuona akifika na wenzie kwenye nani?
Alikuwepo. Alikuwepo. Nimekuja naye?
Ameshaondoka?
Yeah, ameshaondoka.
Kwa nini anaondoka anaacha ubavu jamani?
Kwa sababu tumekuja gari tofauti, mimi nimetoka location, so me I suppose kurudi location, yeye anaenda nyumbani. Kwa hiyo yeye ameshaondoka, mimi ndo naondoka naelekea location.
Na vipi kuhusu wasanii wote mnakimbilia sasa hivi kwenye series, kila msanii yupo kwenye series, movie zenu kama mmezitupa hivi.
Location.
I think sio issue ya kukimbilia, lakini kilichopo ni kwamba tunaangalia wananchi wanataka nini, na lazima wape wananchi kitu ambacho wanataka. So tumeangalia kwa sasa hivi mtu anataka kitu maisha asilia ambayo yana mwendelezo. So ndo maana wengi wetu tumeingia kwenye series ili kutuonyesha kwamba tunaweza kufanya kile kitu cha mwendelezo, lakini sio kwamba tunakimbilia bila sababu. I don't think.
Vipi baada ya deal ya Huba, kuna deal nyingine imekuja baada ya kuonekana kwenye filamu ya Huba?
Kwenye series ya Huba.
Yeah.
Yeah, ziko nyingi tu, lakini kwa upande wangu mimi nimesema kwanza hapana, acha ni deal na kitu kimoja, then nikimaliza hiki kimoja ndo naweza kuingia cha pili, kwa sababu naogopa vile vile kurudi kule kutofanya vizuri kutokana na kuwa na kazi nyingi tofauti.
Of course kwamba mimi naizungumzia vizuri sana iftari kwa sababu kwanza kabisa wamefanya kitu kikubwa, wamefanya kitu kizuri. Iftari ni kama sadaka, na vile vile ni kwamba ni iftari ambayo imenikutanisha mimi na watu wengi sana na washikaji wengi sana, na nimeenjoy of course kukutana na watu tofauti tofauti, na pia nimejifunza kwamba na mimi huenda Ramadhani ijayo nikafutarisha na mimi ili kidogo sawabu na mimi zije kwangu kwa sababu ya hiki ambacho kimefanyika leo. Mimi nimekipenda, nimejifunza.
Ni miongoni mwa watu umeonekana umeenda mara mbili tatu sahani. Vipi bwana, nini kilichokuvutia zaidi, au kwamba kulikuwa na kitu gani kilichokuvutia?
Of course kwamba kuna chakula ambacho mimi napendaga nikikiona huwa sipendagi kushiba mapema. Na hata kama nikishiba basi ni lazima nitarudia tu. Mimi ni kijana ambaye natafuta hela kwa spidi kubwa sana. Kwa hiyo kwenye kula mimi niko vizuri, sifichi. Kwenye kula niko vizuri. Kwa hiyo nimekuta chakula pale kizuri ambacho kimenivutia, ndio maana nikaamua kukirudia mara mbili mara tatu. Lakini kiukweli kabisa nimevutiwa na futari ya leo, ndio maana nimerudia mara mbili mara tatu. Niko vizuri kwenye kula. Toka nialika chakula kimwagwi. Damn.
Turudi kwenye swala la filamu, labda unazungumziaje kwa ujumla, kwa sababu wasanii wengi wamekuwa wakilalamika filamu, soko la filamu limeshuka. Labda kwa upande wako vipi na nini unachokifanya hadi sasa hivi?
Actually niliwahi kuwaambiaga watu siku nyingi kwamba soko linaweza likayumba kutokana na mfumo ambao uliokuwepo. Na sasa hivi imeshatokea kwamba soko limeyumba. Soko limeyumba sana tu, sio kidogo. Yaani kwa kifupi kwamba soko limeyumba tu, mimi naona kwangu kama limekufa.
Na tusipokuwa makini kulifufua inaweza ikawa ni miaka mingi ikachukua, japo tumetengeneza industry kwa miaka michache iliyopita. Kwa soko limekufa kiukweli, na kikubwa zaidi hapa sasa hivi tuangalie ni plan B ya kufanya ili soko liweze kurudi. Hiyo ndio vitu ambavyo mimi nashauri, lakini soko kufa limeshakufa.
Limekufa, labda ni nini ambacho unahisi hasa kimechangia kuua soko?
Actually kwamba dunia nzima huwezi ukauza sinema ya kimiliki. Dunia nzima hauwezi ukasema kwamba unataka ukae kwa kumtegemea mwekezaji mmoja ama distribution mmoja ambaye yeye distribution huyo anakuwa ni mwenye roho mbaya na chafu ya kuzuia watu wengine wasifanye kazi na watu wengine. Wao kazi yao ni kumbana msanii asifanye kazi nyingine yote tofauti na za kwao wao, na kazi zinatoka ambazo hazina ubora, wanatoa makazi ya ovyo, halafu zile kazi nzuri wanashindwa kuzipa uthamini wa kuzifanyia promotion nzuri na wasanii wazuri zikaonekana ni nzuri. Unatoa masinema kila siku bila utaratibu, lazima soko life.
Ni nani huyo distributor ambaye anafanya hivi?
Of course tunamjua ndugu yangu, ni Steps Entertainment ndo kaua ili soko, hiyo iko wazi. Maana bwana, ingekuwa Prime yupo, Papazi yupo, Steps yupo, yule nani yule Basila yupo, Pilipili wapo. Ina maana msanii angekuwa tayari anatoa kazi yake, anajua anaenda kwa Muhindi, bwana kazi yangu inataka kiasi kadhaa, hana, anaenda kwa mwingine. Yaani unakuta soko ya masoko yako mengi, na mwisho wa siku kwamba msanii anapata hela nzuri, anafanya kitu kilichokuwa kiko bora, atatulia. Kama kazi yake itoka Prime, kazi inayofuata kutoka sijui Pilipili, kutoka wapi, inakuwa ni ushindani wa distribution kwa distribution na ushindani wa wasanii kwa wasanii kwenye kipato, kazi pamoja na kutoa ajira kwa watu wengine. Lakini hivi kwa kutegemea soko moja, ndo matokeo yake ni haya. Yule ameanguka, kaangusha mamilioni ya Watanzania ambao walikuwa wanategemea kufanya kazi na Muhindi.
Kwa kauli hii unamaanisha sasa wewe filamu uko tayari kuipiga kisogo?
Of course mimi sinema nilishaipiga kisogo muda sana toka katika Instagram yangu ya Niva Super Mario, niliandikaga mwaka jana nikasema mimi naacha kuigiza sinema kwa sababu kuna vitu vingine nitavifanya ambavyo vinaendana na sinema ambavyo kwa sasa hivi ndo navifanya. Lakini nilishaliona hili siku nyingi sana baada ya kuona utaratibu mbovu uliowekwa wa watu kukandamizwa, watu kunyimwa haki zao, watu kubanwa, na ndio maana leo hii yametokea. Na nilisema Niva hawezi kufa, ila soko linaweza likafa. Ila Niva ana uwezo kurudisha soko likaendelea kuishi kutokana na kazi bora na nzuri atakazozifanya. Wasanii wa upcoming ambao tumewainua hawana discipline, hawana nidhamu na mashabiki, wanawadharau mashabiki, mwisho wa siku ndo kama hivyo unaona yaliyotokea. Watu walikuja wakavamia harusi yangu na waliona nimeoa. Na of course kwamba mimi ndo msanii nilioa mke mzuri kuliko Bongo Movie wote, na Bongo Movie wenyewe wanajua. Na vile vile ninachoweza kusema ni kwamba mke wangu mimi sio wa public.
Kisha huko dada ndio.
Mke wangu mimi sio wa public, na nisijaoa kuonesha watu kama nimeoa, ila nimeoa kwa sababu ya Allah ametaka mimi nioe, umri umefika wa kuoa, kuishi na familia yangu. Watu wakitaka kumuona mke wangu aje nyumbani. Na juzi mke wangu ameamua kujitoa kwenye mitandao ya kijamii, hataki Facebook, hataki Instagram, hataki WhatsApp kwa ajili ya kuilinda ndoa yake mwenyewe anavyodai. Sikumpinga, nimekubaliana na mawazo yake. Of course kaniruhusu, nimekuja hapa nimefutari futari HK, lakini kaniambia baba, sheria ndoa unaijua, ukila huko na nyumbani uje kula. So nimegonga hapa sahani tatu, naenda kugonga sahani zingine mbili home. Damn.
Naitwa Winnie William, ninatokea Mabibo. Leo nilikuja hapa kufuturu kwa tumealikwa na kampuni ya Maisha. Yaani iftari ya leo ilikuwa ni tamu vibaya mno, vyakula viko vingi, tumekula, tumejiachia hadi raha. Hivyo yani kwa kifupi.
Tunakujua wewe ni mtoto wa mjini. Je, kwa kupitia futari ya leo lini na wewe utafuturisha?
Mimi make nilipanga ile chungu cha 29 ndo nitafuturisha.
Wewe tutegemee kichungu cha 29 kichungu.
Nitafuturisha nyumbani kwangu, nyumba yangu naishi Sinza. Kwa hiyo jinsi watu kadi nitawapatia kadi kila mmoja, watu wangu wa karibu, hata watu wangu wa karibu nitawapatia, alafu pia wawape na marafiki zao. Maana nimeandaa watu kama 200 au 300 basi unajua usawa wenyewe saizi mgumu.
Sawa, tunashukuru, tutakuja.
Na karibuni sana jamani, karibuni.
Bwana, poa kabisa, nashukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah.
Umeshiba?
Yeah, of course nimeshiba.
Tunaomba uzungumzie futari ya leo jinsi ilivyokuwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasalim. Ndugu zangu Waislamu na ambao sio Waislamu, kama mlivyoona, mimi naitwa Ahmedi Kavu Abdallah, General Entertainment Manager wa kampuni ya EML Entertainment Masters Limited, ambayo leo imechukua nafasi au fursa hii ya kuweza kuwafuturisha baadhi ya wateja wake pamoja na majirani Na watu ambao wanafanya nao kazi kwa ukaribu kabisa na aina mbalimbali za watu siku ya leo. Nachukua nafasi hii au fursa hii kuwashukuru sana kwa wote ambao wamefika. Wamefanya kitu kizuri sana kwa sababu tunatimiza moja kati ya vitu ambavyo tumeamrishwa na dini yetu ya Kiislamu. Kiukweli kabisa support ni kubwa na watu wamefika zaidi ya vile ambavyo tunategemea, kwa sababu tulitegemea kufanya kitu kidogo sana, lakini kiukweli kabisa wamekuja watu zaidi ya tuliowategemea, wamekuja watu wengi zaidi, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu, kila mtu amepata riziki na ameridhika. Kwa hiyo tunashukuru sana.